Mbasha hivi. Na Mbasha amesema poa, yeye amekusamehe, umemuumiza na ajui nini ambacho kimetokea. Ni nini ilitokea?
Yaani nilikuwa najiuliza yule jamaa ilikuwaje akaachwa na mwanamke wake, kumbe ngoja ugundue ni mduanzi sana yule jamaa, mshamba kishenzi, yaani kinoma, na sijai kujua kama anaweza kuwa mshamba level hizo.
Kwa nini?
Kwenye stage pale ashika microphone, mimi ndo na host ile. TV inaangaliwa na watu kibao, yani kuanzia Mr President mpaka sijui nani wa mwisho.
Na channel kibao yuko live.
Yuko live, you know what I'm saying? Kwenye stage asira Adam Mabangi, Adam Mabangi, bangi inahusiana nini? How?
Amesema hivyo?
Sio mara moja, afu nimemind kichizi. Kichizi, yani
Kumbe pale alitamka neno hilo pale.
mzee wangu nimemind kinoma, na pale nilikuwa yani nijikuta nimesha panic on stage nikampiga mamitama, lakini sijamalizana naye kwa kweli.
Lakini nini ile una kwa sababu ni tukio la hasira, je, umejitafakari kufanya kile mbele za watu?
He need to respect others.
Kwani usingefuata labda private ukamwambia bro, sivyo?
And nitamfuata private. Hii ankimfuata mtaona. Ile ilikuwa bahati mbaya, mniwie razi. Nitamtafuta private, nitamalizana naye.
Kwa hiyo utamaliza naye vipi? Kwa kuongea naye ama utaendelea kumpiga mamitama damu?
Sasa sijajua, ila ajue nimemmind kinyama. Yaani jina langu hawezi kuitumia kirahisi hivyo. Nimetumia muda mrefu sana ku brand myself, au sio? Na huwezi kutumia dakika chache kusema tu kitu yote unaweza kusema, sababu ye sio Mungu, hajai kuumba kitu. Hata kama bangi aliumba Mungu, Mungu ndo anajua what is that, au sio? Ye ni nani?
Pole kwa changamoto hivyo na mudi amekubadilisha.
Shamba yule na namtafuta.